Naam, kwa jina mimi naitwa Costantine Magavilla aka Mwalimu Kifimbo, na nashukuru sana leo niko hapa nyumbani kwangu na mgeni mmoja muhimu sana kwangu na kwa jamii, dada yetu Noelle, na ningependa kukaribisha na kushukuru kwa kunipa heshima hii ya kunitembelea, moja kati ya waliopokea tuzo ya role model kupitia taasisi yenu, na kunipa hii nafasi ya kubadilishana mawazo kidogo na wewe na kuwasaidia watu wengine kuelewa zaidi kuhusiana na kile ambacho mnakifanya. Karibu sana.
Shukrani, asante.
Kwa kuanzia, maana mimi mwenyewe ni mwanaharakati na nimefanya shughuli za kijamii pamoja na mambo mengine, ni kitu gani hasa kilikuchochea wewe kuanzisha haya mashindano ya Uwezo?
Asante sana Costa, asante kutukaribisha. It's a pleasure being here. Wewe kweli ni Uwezo Award Role Model mwaka 2018 na tulikupa hiyo tuzo na hatujawahi kudhani kwamba tulifanya makosa. Kwa hiyo tunakushukuru kwa kukubali kuwa role model wetu, lakini pia kwa kiwango kile cha mguso ambacho umewapa wanafunzi ambao tulikuwa nao kwa kipindi kile. Mimi personally naweza kusema kwamba mimi sehemu kubwa ya maisha yangu nimependa kufanya kazi na watoto. Na kitu kimoja ambacho nimejifunza wakati nafanya kazi na watoto nikiwa kanisani, by the way, niligundua kwamba watoto hawana majukwaa mengi ya kuonyesha vitu vyao, vipaji vyao, vitu ambavyo wanafikiria. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho nasema okay, katika maisha yangu nitafanya something around watoto, lakini kwa sijui kitu gani. Kwa bahati nzuri nilipoingia chuo niliingia Rotaract na nikaanza kufanya kazi za kujitolea. Na nakumbuka mara moja tuliwahi kuhudhuria Rotaract kama wanaitwa wana DCA Rotary. Wanafanya club zote za Rotary. Mnakutana mahali pamoja, mnaanza kupeana inspiration kwamba tulifanya hivi, tulifanya vile, na zote zinakuwa ni kazi za kijamii. Kwa hiyo nakumbuka sisi kama young people tulikuwa tunapewa tuzo kwa ajili ya miradi ambayo umeifanya. So nikapata that idea kwamba okay, kwamba unaweza ukawa inspired kufanya kazi za kijamii kwa kutoa tuzo. Lakini kwa sababu nilikuwa chuo, haikuwa kitu ambacho ningeweza kufanyia kazi. Kwa mimi nikapata idea ndani ya moyo wangu kwamba nitakapotoka chuo nitatafuta mahali pa kufanya kazi za kijamii. And the idea was to form an NGO. Kwa hiyo tulivyomaliza chuo, mimi na marafiki zangu nikawashawishi kwamba tuchukue NGO tufanye kazi za kijamii. Lakini mimi moyoni mwangu nilikuwa nasema kwamba nitafanya kazi kwenye maeneo ya Young Generation Development and Empowerment, nikijua kwamba ndio space ya watoto. Kwa hiyo sasa kuja kwenye Uwezo Award, tulivyofungua ile NGO mwaka 2011 12, the same Great Hope Foundation, tulikuwa tunafanya kazi na shule, tuna organize bonanza, tuna organize debate, midahalo, tunaleta wanafunzi kwa pamoja, wanafanya hizo activities. Lakini kitu kimoja tukajifunza kwamba sisi tukiwakusanya wakifanya zile activities wanafurahia, lakini tukiondoka hawafanyi. Kwa hiyo katika kufanya labda kufikiria, kureflect kwenye mambo mlioyafanya, mwaka 2015 tukasema okay, tutengeneze mradi ambao wanafunzi wataufanya wenyewe wakiwa shuleni, watajiorganize, watafanya na watapata matokeo. Alafu sisi tubaki kama vile kuwahamasisha kwa kutoa tuzo. Na hapo ndipo ambapo ilikuja idea ya Uwezo Award kwamba tutengeneze jukwaa ambalo wanafunzi wakiwa shuleni watatumia akili zao kiubunifu, watatumia nguvu zao, vipaji vyao kufanya kazi za kijamii. Lakini sisi kama taasisi tutambue jitihada wanazozifanya, tutambue miradi yao, ikiwa na lengo kwamba tunapofanya vile tunawatengenezea wao jukwaa la kufanya hii miradi, na mwisho wanajifunza vitu vingi kwenye ule mchakato wa kufanya ule mradi. Na ndio maana tuzo za Uwezo ziko tofauti kutoka tuzo nyingine zilizopo, kwamba sisi tunatoa tuzo kwa qualification, kwamba ukiqualify unapewa tuzo. Hata kama zikiwa nyingi tunatoa, kwa sababu tunaamini cha msingi ulipitia ule mchakato na ukajifunza. Na huo mchakato sisi ndio tunaotambua, kwa sababu tunaamini ule mchakato kuna kitu umejifunza.